Viktor Gyökeres ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa katika fomu nzuri sana kwenye hii international break. Piga hat-trick, funga bao ambalo limepeleka Sweden kwenye michuano ya World Cup. Na hata kumbukwa sana Viktor Gyökeres. Najua kuna macritics wengi sana, lakini Viktor Gyökeres hatakumbukwa sana kwa shughuli ambayo ameipiga. Imagine kuibeba Sweden kwa mikono yake hivi anaiweka kwenye World Cup. Sweden hata hawakuwa na imani. Sweden bila akina Isak, Viktor Gyökeres peke yake anaibeba hivi, anaiweka Sweden kwenye World Cup. Viktor Gyökeres, one of the best strikers in the world, asikudanganya mtu. So because amekuwa na form kwenye international break, nataka hii form ailete pale Arsenal. Hiyo form amekuwa nayo kwenye international break ailete Arsenal, because we have 7 finals to go, watu wangu. 7 finals. Yani after international break game zetu 7 zimebaki za ligi. Win, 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 win. Hatutaki kujua hata kama hatashinda zote, but tunataka kushinda zote sisi kama Arsenal. Tutafanya kadri ya uwezo wetu tushinde hizo game zote. Nilizungumza na Arteta pia, ameniambia lazima tufanye mambo yetu mbaya sana. So Viktor Gyökeres akuja na hiyo form yake ambayo amekuwa nao kwenye international break na timu yake ya Sweden, timu yake ya taifa ya Sweden. Atakumbukwa. Imagine kuipeleka Sweden kwenye World Cup, alafu unakuja Arsenal. Arsenal imekuwa na njaa ya vikombe for the last 22 years. Hiyo dry spell Viktor Gyökeres anaitoa. Hatakumbukwa sana Viktor Gyökeres.